Ndio maana walimu wetu wa Qur'ani wale wa mwanzo kabisa waliotufundisha ile alif b t c, wakataniwa, mwalimu kavaa msurumbwete. Wamevumilia sana wale waliokufa, Mungu awape thawabu zao, na waliobaki hai Mungu aongezee thawabu kwa sisi tunaotamba leo kujifanya wanazuoni kwa kazi kubwa waliofanya wao. Wamefanya kazi kubwa sana. Tunawadharau sisi, hatuwaheshimu. Zinakuja sadaka misikitini, hatufikiri kuwapelekea. Tunatafuna sisi mbuzi wa mfungo tatu. Wale walioanza ile kazi ya kutufundisha Qur'ani kwenye mabanda, kwenye vipenu vya nyumba, kwenye korido, kwenye kumbi za nyumba zao, wafanya kazi kubwa sana. Mpaka Afrika Mashariki inasifiwa kwa kusoma Qur'ani kwa lafzi nzuri. Kazi kubwa amefanya nani? Wale waliosoma alif b t c, anakum ainakum, a wale abu tauthi jaiha abjadi alifu be jim dala wazi he wa uze huti he te ye kalimani kaf lam mim nun. Tuliona watu wajinga sana wale, anakum ainakum banakum bainakum, lakini wamefanya kazi kubwa sana. Tumeweza kujua tofauti ya b t c jim he khe kaf kaf qaf lam mim nun. Wamejitahidi. Lugha si yetu, hatuisemi. Mungu awarehemu wote waliokufa miongoni mwao na walipe thawabu kede kede kwa kazi walioifanya, na wale waliobaki hai insha Allah wafahamu kwamba tunawapongeza na tunawaombea kila la kheri.